Kama huna pesa ya kulipia gharama ya tikiti ya ndege, sisi kama serikali ya Kenya kupitia kwa Uwezo Fund, kupitia kwa Youth Fund, tutakulipia tikiti ya kwenda kazi hiyo Dubai, Ufaransa, Uingereza. Bora baada ya wewe kwenda kazini kule, hiyo pesa ya tikiti lazima uturudishie. Ajira, wako na mapato. We are multidimensional. Our strategy involves many sectors. Tuko na sekta ya walimu, tumeajiri zaidi. Tuko na sekta ya biashara, nyinyi mko hapa. Tuko na sekta ya kazi majuu. Nikiongea na nyinyi leo, vijana wanaofanya kazi nje ya Kenya ni vijana 541,000 waliopata kazi hizo in the last 3 years. And I want to encourage, mimi nataka niwaulize vijana katika mtandao wa serikali, pale kwa National Employment Authority, unaenda pale kwa website NEA, National Employment Authority Integrated Management Service.
Kama uliona kwa
Hapo ukiweka .go.ke, neaims.go.ke, unaenda hapo ndani kuna orodha ya nafasi ya ajira katika kampuni mbalimbali duniani kote, na ni website ya serikali. Pale ukiingia ndani utajua kuna kazi Uingereza, kuna kazi Ujerumani, kuna kazi Ufaransa, kuna kazi UAE, kuna kazi Dubai. Wewe enda hapo ujiandikishe, ufuate maagizo vile nyinyi mlifuata maagizo mkafika hapa. Mwisho ukishapatiwa barua ya kuajiriwa, kama huna pesa ya kulipia gharama ya tikiti ya ndege, sisi kama serikali ya Kenya kupitia kwa Uwezo Fund, kupitia kwa Youth Fund, tutakulipia tikiti ya kwenda kazi hiyo Dubai, Ufaransa, Uingereza. Bora baada ya wewe kwenda kazini kule, hiyo pesa ya tikiti lazima uturudishie. Ndio tupate pesa ya kupatia ndugu yako pia naye aende kule umekwenda. Tunaelewana jameni? Sasa niwaulize, tukimpatia mtu tikiti ya 90,000 na huyo jamaa anaenda kulipwa 150,000 kila mwezi, si baada ya miezi 3 aturudishie pesa tupatie Mkenya mwingine? Ama mnasema namna gani? Na sikizeni bwana, kila wiki, every week we are sending between 300 and 500 young people to work in the global market because our human capital is the best human capital any company and any country can get. Wakenya ni watu wa kujituma, Wakenya ni watu wa bidii, minimum supervision, watu ambaye wako na passion, watu wako na drive, na watu wengi wanatafuta Wakenya kufanya kazi nje ya Kenya. Shida ilikuweko hapo mbeleni, hakukukuwa na mpango na taratibu ya serikali ya kusaidia vijana hawa wapate nafasi hizo. Now we have